Academy tukiwa inamaanisha ni kwamba ni S ya kwanza, S ya kwanza ni street, alafu A action na D ni dancing au dreams. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunaangalia vipaji kutoka mtaani na kuanza kuvisimamia vile vipaji kama ni dancing kama ni nini. Kwa hiyo kama nilivyosema ndugu mwandishi, ni kwamba baada ya hili tatizo kutokea wenzake wakawa wameona kwamba hili jambo kwao ni jambo la ajabu, wakamkimbia.
Da. Katika malezi yako ya wewe na wao, hujawalea katika malezi ya kupendana nini siku zote? Maana tunaona kwenye shida hapa wameweza kumkimbia mwenzao na kuamini kwamba ni mshirikina kutokana na vile vitu ambavyo vilikuwa vikimtokea ndugu yetu.
Ninachoweza kusema ni kwamba unajua kila mmoja ni jinsi yeye alivyozaliwa na jinsi alivyolelewa. Kwa hiyo hii inategemeana na malezi ya kila mmoja. Unajua katika umri wa miaka mtu kashafika miaka 18, miaka 20, huwezi tena kuanza kumfundisha moja kama vile unamfundisha kusimama au kutembea. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni tabia ambazo zimeshajengeka ndani ya mtu, hata kama unajaribu kumplease vipi kwamba hili jambo linaweza likamtokea mtu yeyote. Kwa hiyo lichukulie jambo la kumsaidia mwenzako, kwa sababu leo yeye, kesho huwezi kujua ni nani. Lakini hakuna hiyo, unaona kabisa watu wanaona kwamba unaingia, yanaongea, yanatokea huku, yanaingia huku, yanatokea huku. Kwa hiyo ni maamuzi yao, walioishakuwa watu wazima, huwezi kusema kwamba walazimishe maamuzi. Kwa hiyo wameamua walivyoamua. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kupambana na ndugu yetu hapa. Kwa hiyo tunaamini Watanzania wote wanaotazama pia wanakuwa wanaweza kuangalia jinsi gani wanaweza wakamsupport.
Sasa. Nini? Naona umeletea machungwa na maembe.
Wakamsupport. Yaani tatizo lingine, huyu mgonjwa huyu ana simuona kama hivi kahitaji ndizi, kahitaji embe, lakini anaweza akafika hapa akasema kwamba hii ndizi imeiva sana hataki.
Hebu mlishe hapa.
Au bana ndizi hapa.
Mwenyewe. Lakini hapo ndugu yake amesema kwamba wana tatizo kubwa.
Ndizi.
Mlishe kidogo. Jitahidi.
Vipi?
Kula. Ndugu yake anasema tangia jana hajala. Ungejitahidi kumlisha kidogo. Hebu kula ndugu yangu maana.
Yaani kifupi tu mwandishi, nikwambie tu. Hii ni shida nyingine.
Sasa uone kama hii itakuwa shida kubwa sana maana unajua chakula ni uhai.
Unajua ni shida kubwa, lakini tayari tumeshachukua hatua. Tumechukua hatua kwa maana kwamba tumeshaongea na baadhi ya mashehe. Kwa hiyo mashehe wakishatoka kwenye ile sala ya mchana ile pale, tutakuwa pamoja nao kwa ajili ya maombi. Lakini tayari pia tushafanya maombi kwa ajili ya Wakristo. Kwa maombi kidogo yameleta nafuu.
Vipi maombi? Mmefanya maombi vipi? Kuna chochote?
Maombi yameleta kwa katika ile, kwa sababu hili jambo halikai, limekaa kimuujiza.
Nafuu katika upande wa afya.
Halijakaa kusema kwamba labda limekaa mtu anaumwa au mtu afanya nini. Limekaa kimiujiza. Kama wanavyosema ni chanzo ni pete.
Na alivyo
Kwa hiyo kama chanzo ni pete, maana yake jambo limekaa kijua. Kwa hiyo ni maombi zaidi, limekaa kiimani yani. Yeah.
Na vipi mlivyopiga maombi pete imekuwaje sasa? Tunaona bado pete anayo.
Kwanza tulienda hospitali tukachoma sindano ili kidole kipungue. Tulivyochoma sindano ndio kidole kabisa ndio kika.
Ikaongezeka.
Yeah. Tukafikia hatua tuseme tukate kidole. Katika ile swala lazima tukate kidole.
Naona hapo
Wakati tunafanya maandalizi ya kukata kidole, hii pete tukashangaa imehamia huku. Ikahamia kwenye hichi kidole.
kidole cha pili.
Alafu kwa kuna maandishi meusi hapa. Maandishi yana state yanasema kwamba msitufuatilie fuatilie, huyo ni mke wetu, mume wetu, mume wangu. Yaani ni kama kwamba huyo kashaolewa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo limekaa tu hivyo ndugu mwandishi.
Ndugu yake pale amesema kwamba ana tatizo la chakula. Vipi?
Kipato changu ni kidogo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nakosa kama wanavyokosa watu wengine. Kwa hiyo ninapokuwa nimekosa, nina majirani zangu ambao wanatambua tatizo la huyu hapa. Kwa hiyo kwa namna moja huja kumtazama, ukimtazama wanakuja na chochote kitu. Umeona bana, kama matunda ama chakula, lakini unapokuwa unakula wewe, yeye ndio anashiba, yaani anajisikia. Lakini yeye tu anaweza akaonja afu na hata asili chochote kile.
Da, tunaona magodoro mawili hapa. Kwa vijana ndio wamekimbia kabisa.
Vijana, magodoro, hili godoro
Yote wanalia. Yote wanunulia wewe.
ndio.
Kwa hiyo wengine wanatandika hapa wanalala chini. Unajua kwenye kutafuta. Kwenye kutafuta unaanza vyovyote kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tumeanza kwa hapa, lakini tulianza kupata kazi hata. Tulianza kupata kazi vizuri. Kwanza kuweza kupata zile show, za kwenda kufanya zile show. Ndio kaja kamtokea huyu ndugu yangu kilichomtokea.
Da, kweli hatari.
Alipendwa tu na binti, yani yeye kwa madai yake akasema kwamba binti alipanda tu stejini. Sawa? Akamshika mkono akamvalisha pete. Umeona alivyomvalisha pete kama zawadi.
Kama zawadi.
Kwa hiyo akachukulia, kwa sababu pete yenyewe inang'aa kama unavyoiona ndugu mwandishi. Pete ni nzuri, inang'aa.
Anachukulia fashion ya vijana.
Kwa akaichukulia utozi tu, yani utozi na wenzake hata nasimulia wenzake pale, yule binti alionekana kweli akapungia mkono hivi akaondoka. Na baada ya hapo tena ndio haikuwa, ndio akaanza kutoka mauzauza.
Baada ya kutokea na tukio hili sasa, kijana wako amepewa zawadi. Utaruhusu tena vijana wako waendelee kuchukua zawadi kutoka kwa mashabiki?
Swala la kuruhusu vijana kuchukua zawadi, unajua kilichopo hakiwezi kupingika. Sawa, haya mambo yapo. Ni kama vile wewe unapokuja hapa unaponioji. Sawa, unakuja kwa mfano umekuja kutufanyia interview. Hii interview inaweza ikaleta impact tofauti. Sawa, ikawa tofauti na vile wewe ulivyofanya nini, ulivyokuwa umekusudia.
Yeah.
Unasoma? Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Katika kwenye maisha unaweza kusema umsaidie mtu akaja baadaye akaritani kukusaidia naye pia. Lakini unaweza kusema kwamba nisimsaidie mtu alafu baadaye ukamkuta yeye yule ndiye akakusaidia. Unasoma? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba siwezi kulingana na hili jambo siwezi kuendelea na movement. Hizi ni harakati za mtu mweusi, lazima harakati ziendelee. Yeah, yani never give up. Kwa hiyo pamoja na hili hapa bado ndio maana unaona ndugu yangu tunapambana naye. Kwa nini tunapambana naye? Tunapambana naye ili I get well, I get soon, I get better, ili baadaye tuendelee na hizi harakati. Kwa sababu tunapenda dancing. Maisha yetu sisi ni dancing. Tunapata kula kwa ajili ya dancing. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Ni ndoto tu ambazo ziko mtaani tunazikuza. Hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Pengine hili jambo ni sababu ya kutupeleka sisi mbele zaidi. Yeah.
Sema mimi nikushukuru kwa moyo wako ambao umejionyesha kumsaidia mpaka amepata na matatizo. Vipi vijana wako sasa wale? Una nini cha kuwaambia?
Kwa hiyo ni hatua moja kwa stage. Haya ni matatizo ambayo yanatukuta kwenye safari, lakini hatuwezi ku give up. Hatuwezi ku give up kwa sababu tunakimbilia mafanikio na tunataka mafanikio. Yaliyomfika huyu ndugu yangu hapa, sijui kesho atamfika nani, anaweza kanifika mimi hapa. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa. Na nyinyi ambao mmekata tamaa mkatukimbia, jambo linapotokea ni kupambana na jambo na kulimaliza jambo na sio kulikimbia tatizo. Ndio kitu ambacho ningependa kuambia ndugu zangu ambao wamekimbia.
Basi sawa meneja, unasubiri mashehe?
Ya hapa tulipo tunasubiri mashehe kwa ajili ya kupiga dua na kuomba dua, lakini tunaamini sana kwa sababu hili jambo limekaa
Shirikina.
kishirikina au naweza nikasema limekaa kimaajabu, kwa hiyo kimeujiza.
Miujiza.
Kwa hiyo na sisi tunaamini katika hizi nguvu za Mungu, tukiamini katika hizi upande wa dini kwamba hili jambo linaweza likamalizika kwa staili hiyo.
Basi sawa, kama watawai wanaweza katukuta hapa, lakini kama watachelewa, maana si unajua sisi huwaga tunapigiwa simu nyingi sana za matukio.
Ya labda mimi nichukue nafasi hii na fursa hii kuwashukuru jambo.